Kwa majina naitwa Josephat Beno Ngailo, ni mzaliwa wa mkoa wa Njombe, wilayani Ludewa. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya mzazi mwenye watoto watano. Katika familia yetu sisi, familia yote inapenda mpira, inafagilia mpira na wazazi wangu wote wanapenda mpira. Baba alikuwa mchezaji, mama pia alikuwa mchezaji kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo ikapelekea na sisi kufuata mule mule kwa wazazi wetu kwamba sote tunapenda mpira. Mimi nimesoma katika shule ya msingi Madunda iliyoko wilayani Ludewa. Katika mazingira yetu sisi ya pale shuleni tulikuwa tunapenda mpira na tulikuwa tunashiriki mashindano mbalimbali, hususan mashindano ya UMISETA na mashindano ya ligi ambazo zilikuwa ligi za ndani pale pale. Haikutosha, baada ya kumaliza shule mwaka huu 2018 niliamua kujiunga na masuala ya mpira, namaanisha na masuala hustling kwenye mpira. Hatua yangu ya kwanza nilitolewa wilayani Ludewa kwenda mkoani Njombe. Nilipofika mkoani Njombe nilipata kushiriki mashindano mbalimbali, mashindano madogo madogo, mfano kuna zile Yoso Cup ambazo zilikuwa zikianzishwa pale, nikawa napenda kushiriki. Baada ya wazazi wangu kuona kidogo na mwelekeo kwenye masuala ya mpira, wakaanza kunisupport kwamba wanatamani nicheze mpira, lakini walikuwa bado hawajaona ni kwa namna gani wataweza kunisaidia nikaweza kufikia malengo. Ulipofika baada ya mwaka mmoja kwanza hustling zangu za mpira wa miguu, kuna mtu alijitokeza. Baada ya kujitokeza akasema, bwana mdogo wangu, mimi nataka nikusaidie, nataka ucheze mpira. Na mimi sikuwa nyuma kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda, inilazimu niwe naye sambamba. Nikakubali, akanitoa pale akanipeleka sehemu nyingine, akanipeleka Tanga. Baada ya kunipeleka Tanga, alinipeleka kwenye club, kwenye ile ni academy moja inaitwa Makolola Stars. Baada ya kufika pale nilipokelewa vizuri, mapokezi yangu yalikuwa mazuri, na mwalimu akanijumuisha na wachezaji wengine wa pale kwenye ile academy Makolola Stars. Baada ya muda mfupi nilicheza, siku za kwanza zidi kwenda, mwalimu akawa anazidi kuniongezea vitu kwa sababu nilikuwa nimetokea, nilikuwa sina base ya mpira, nilikuwa nacheza mpira wa mtaani, mpira wa shuleni, tofauti na ule mpira ambao unakuwa unafundishwa na mwalimu. Baada ya pale mwalimu aliniambia kwamba nahitajika kutanua wigo zaidi kwenye masuala ya mpira, hususan kucheza ligi za mikoa, ligi za wilaya. Nikapata nafasi pia kucheza ligi ya wilaya, lakini sikubahatika kucheza mechi hata moja kwa sababu ya muda ulikuwa umefika na yule msimamizi alikuwa tayari kunitoa kunipeleka Zanzibar. Wakati nimefika Zanzibar, tulipofika Zanzibar katika klabu ya Kilimani City, kwa sababu alikuwa ameniambia kwamba nitakupeleka Kilimani City ukafanya majaribio. Kwa hiyo nilipofika Kilimani City nikafanya majaribio, Mungu akanijalia nafasi ikapatikana, nikaanza kucheza mpira wa miguu katika klabu ya Kilimani City. Kwa hiyo katika klabu ya Kilimani City safari yangu kutoka huko nyuma mpaka kufika pale nilitokea Tanga. Nilitokea Tanga nikafika Kilimani City. Nikapata nafasi ya kucheza katika klabu ya Kilimani City. Ndio kama hivyo nikaanza kucheza msimu wa kwanza, nikapata nafasi nikacheza. Ilipofika dirisha dogo nirudi nyumbani kwa sababu kulikuwa na matatizo madogo madogo ya kifamilia, changamoto nyingi. Unajua familia zetu zinakuwa bado hazijajikizi vizuri katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo safari yangu kwa mpira hapo sikuwa na consistency nzuri kwa sababu nilikuwa nimekuja nikaondoka kulingana na matatizo madogo madogo yaliyojitokeza. Lakini baada ya hapo msimu wa mwaka jana nikarejea tena kwa ajili ya kuendelea na mapambano ya mpira wa miguu. Kwa hivyo nimepambana mpaka sasa hivi nipo hapa katika klabu ya Kilimani City. Malengo yangu mimi ni kufanikiwa kwenye mpira wa miguu, kufanikiwa kwenye mpira wa soka kwa sababu ndio kitu pekee ambacho ninakipenda kwa sasa. Ndio kitu pekee ambacho ninakipenda, ndio passion yangu. Utofauti uliopo kati ya mpira wa Zanzibar na mpira wa Bongo, Ni kwenye changamoto na mapokezi ya lile swala la mpira wa miguu kwa baadhi ya watu. Ya changamoto zake, kwa mfano tuseme utofauti wake uliopo kati ya mpira wa Bongo na mpira wa huku ni kwamba Bongo mpira wa miguu umekuwa ni kipaumbele, kwamba unapewa kipaumbele zaidi tofauti na huku, kwa sababu huku unakuta mchezaji wa mpira wa miguu anakuwa na kazi nyingine mbadala tofauti na kazi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo 90% ya yeye anapokuja maybe anakuja mazoezini au anakuja kwenye game, 90% anakuja tayari kwenye kichwa chake anakuwa anafikiria habari nyingine tofauti na mpira wa miguu. Kwa hiyo hizo ni tofauti tofauti ambazo zimekuwa nikiziona kwenye mpira wetu sisi wa miguu. Ya changamoto ambazo zinikatisha tamaa kubwa zaidi mpaka ikafika kipindi hapo. Changamoto ya kwanza, mwanzo wakati naanza mpira wa miguu, wazazi wangu walikuwa hawajasupport 90% au 100% kwenye swala hilo. Lakini baada ya kukaa na kushauriwa na baadhi ya watu na wenyewe na kujionea wenyewe kwamba mtoto wetu inawezekana akawa na kitu kwenye swala la mpira, nao wakakubali kwenye swala hilo. Kwa hiyo changamoto kwanza ilikuwa ni kwamba wazazi hawakusupport asilimia zote kwenye swala hilo kwanza. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu ya kwanza. Na changamoto nyingine maybe nikifika kwenye timu, changamoto nyingine ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana mimi kuendana na mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo ilinipelekea mimi msimu wangu wa kwanza mechi nyingi kutokucheza, kukaa juu. Hivyo iliniwia vigumu sana kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo mechi nyingi nikaa juu, sikupata kucheza. Lakini baadaye nika switch, nikaingia kwenye mfumo, nikaanza kucheza. Mategemeo ni makubwa kwa sababu kila kitu kinaenda kwa wakati wake. Kwa sababu huu wakati ni wakati ambao maybe ni asilimia nyingi nimeamua kufanya kitu. Nataka nifanye kitu kwa ajili ya Watanzania, nataka nifanye kitu kwa ajili ya mafanikio yangu binafsi. Timu ifanikiwe, tufike sehemu na mimi binafsi nifanikiwe katika malengo yangu, nifike sehemu. Ujio wa TV3 katika swala hili la kutupa burudani au kutuonyesha vile vitu ambavyo kwa muda mrefu tulikuwa tukivihitaji, nimefurahi sana kwa sababu tulikuwa hatuna nafasi ya kuonekana sehemu mbalimbali au kuonesha vipaji vyetu sehemu mbalimbali, hususan kwa wale wanaokuja viwanjani ndio wanatuona tu wale. Lakini kupitia TV3 alhamdulillah tunapata kufurahi, tuna enjoy pia. Hata sisi ambao tunahitaji kutimiza ndoto zetu tunaamini tutafikia malengo. Kwa majina naitwa Josephat Beno Ngailo, natokea klabu ya Kilimani City, nacheza position wing midfield. Na hii ndo biografia yangu.